Mfululizo na mchezo mmoja leo wa makundi wa CAF Champions League.
Timu bora ya mpira wa miguu imepoteza mechi, lakini hatukuwa kwenye ubora wetu kama ilivyozoeleka. Lakini bahati mbaya sana ni tumepoteza mechi moja kati ya mechi tano kwenye kundi, ambapo bado tuna mechi tano kati ya mechi sita kwenye kundi. Kwa hiyo bado tuna mechi tano za kuweza kujiuliza. Naamini hatukuwa kwenye ubora wetu. Nadhani watu wote wameuona timu ilivyo. Unajua kwenye mabadiliko ambayo tumeyafanya kidogo, nimeona hata fitness ya timu iko chini. Kwa hiyo bado anaendelea kufanya mazoezi na kujirudisha kwenye reli yake. Naamini baada ya muda mfupi tutarudi tena njiani, tutakaa sawa.
Mapokeo mmeyapokea kwa mikono miwili kama viongozi?
Ni matokeo ya mpira wa miguu ambayo yametokea leo. Kwa hiyo hatuna jinsi, ni lazima tuyapokee kwa sababu ni moja kati ya sehemu ya mpira. Kwenye mpira kuna kushinda, kufungwa na kusare.
Mmetumia muda mrefu pia kwenye vyumba vya kubadilisha nguo. Baada ya mchezo mmeingia kwenye vyumba kwa ajili ya kwenda kuzungumza na wachezaji. Hatufahamu mlichozungumza nao. Nini ambacho mmezungumza nao hasa?
Ni kawaida. Unajua ukiacha sisi kuwa kama viongozi wa klabu, lakini vile vile sisi ni wazazi. Umeona? Na wale ni vijana wetu. Kwa hiyo ni lazima tuzungumze nao, tueleze kwamba ni sehemu ya mpira. Kupoteza mechi ni sehemu ya mpira. Kwa hiyo imetokea, lakini mwisho wa siku tunatakiwa kujipanga. Sasa tufocus, tunaelekea kwenye mechi yetu ya Jumamosi ya ligi kuu. Naamini tutafanya vizuri ili kuweza kurudisha imani kwa wapenzi na wanachama na mashabiki wa Young Africa.
Pole sana mjumbe.
Asante sana mwanangu.